Kuna vitu vingi ambavyo singeli inaweza kuja navyo kwa sababu ni mziki mpya ambao umekuja kwa kasi. Actually mimi kabla sijafanya utangazaji wa singeli nilikuwa nafanya kipindi cha reggae na nilikuwa naenda na touches za mziki wa reggae. So far nimshukuru Mungu kwamba amenipa baraka nyingi sana na uwezo mwingi sana, talanta nyingi sana za kuweza kumatch na kile ambacho nakifanya. Before sijafanya singeli nilikuwa najiuliza huu mziki BPM yake imekaa vipi, nitafanyeje? Alafu tuna watangazaji ambao wengi sound yao, tone yao ni ile ile kama ya mziki wa Bongo Flava, wengine labda walikuwa inspired na mtangazaji fulani na nini. So mimi nikaangalia mziki, nikaangalia BPM yake, nikaangalia aina ya washairi wanavyoimba. So nikaja na style yangu ambayo pia ndio imenitambulisha na imenifanya kuwa icon wa huo mziki kwa sababu naendana na mziki unavyotaka. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kufanya mziki wa singeli vikaja navyo vikaleta chachu. Bado kuna vitu vingi sana, tunahitaji watu wengi sana ambao wanaweza kufanya makubwa kwenye huu mziki. Bado mziki una nafasi nyingi sana kwa wadau, unahitaji producer ambaye anaweza kutupa sound ya singeli ambayo sasa itakuwa certified kwa kufanywa na msanii yeyote, awe wa Bongo Flava, awe wa singeli, awe wa kimataifa, awe satisfied. Yani kwenye ubora ule. Pia inahitaji tuwe tuna ka package fulani hivi ka samples ambazo hata leo hii Swizz Beatz anaweza kuwa nako. So kuna watu, kuna wadau kibao wanatakiwa kuingia hapo ambao watapata hela katika huu muziki, kuwa na package. Mfano sasa hivi ukienda zako YouTube huoni package ya huoni sample za singeli au beat ya singeli ni hii. So kunatakiwa kuwa kuna package, mtu atakayekuja na ka package ka sample full cha sample za singeli zote, ili hata producer hata Estukiza awe nayo, hata nani awe nayo, na kiwe tayari compulsory, kila mtu anakuwa nacho. Kama Kivungi cha Mtozi ambao BASATA, actually Wizara ya Sanaa, Utamaduni, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo walikuwa busy kuhakikisha kwamba wanalifanikisha ile kupata vipande vya vionjo kutoka makabila mbalimbali. So hata singeli pia inataka kuwa na kapakeji kake. Kwa hiyo kuna ako kaskasiri tu nimekupa. Kuna vitu vingi mtu anaweza kaingia ukawa uko peke yako tunajiona. Yes. Kuna matamasha makubwa ya singeli. Mimi nimekuja na Singeli Mika Festival, lakini pia kuna mengi natakiwa kuwepo. Lakini kuna kingine siwezi kukupa kwa sababu nataka kuja nacho. Actually ni kama ni hints. Kunatakiwa kuwa kuna Singeli Star Search, SSS, SSH. Singeli Star Search. Yeah, SSH. I mean, inatakiwa kuja tukazunguka mkoa wote, tuka recruit vipaji vipya kwa sababu muziki unaenda na generation. Kulikuwa kuna muziki wa dance bongo, kulikuwa kuna muziki wa taarab, muziki wa mnanda, muziki wa bongo flava na muziki mwingi hapa bongo ndio kama vile gala ya muziki Tanzania. So sasa hivi generation ambayo inakuwa mtaani inakulia inasikia singeli. Kwa hiyo huko baadaye tutahitaji kupita vioni kuwapa watu elimu. Singeli Mika inatakiwa kupita sa mtaani, watu wafunguke kwamba muziki huu mbali na yale mabaya yake wanayosikia, kumbe tunaweza tukafanya hivyo. Alafu pia kwa kuongeza, ni mziki ambao serikali ilikuwa inatafuta mdundo wa taifa kitambo sana. Automatically tuna mdundo ambao tunatakiwa tujivunie, ndio kwetu. So tuna vitu vingi mzee, madini ni mengi, tuna vitu vingi sana yeah.
So ukiwa moja kati ya watu ambao wanaandaa vitu vingi sana kwenye majukwaa ya singeli, lakini pia mnashughulikia ratiba nyingi za chama ambacho kinashikilia dhamana nzima ya wasanii wa singeli pamoja na ma DJ wao, pamoja na majukwaa kwa ujumla. Nataka kujua kitu kimoja, ni kwa namna gani ambavyo labda singeli imesababisha ionekane kwamba hata serikali pia wanaihitaji, na tofauti na mziki labda wa Jagwa ambao ulipita ule ile wanaita mnanda. Kwa nini mnanda hukufikia level ambayo singeli umefika, alafu tunaiona singeli hii hapa, yani mpaka serikali yenyewe inajiuliza maswali kuhusiana na singeli hii, unaionaje?
Hiyo imetokana na aina ya wepesi wa mziki wenyewe. Ukihitaji mnanda sasa hivi itakuhitaji kidogo mpaka upashe ngoma, utafute kinanda kimejaa betri, utafute waimbaji kaini hapo, mpigaji na nini, lakini kwa singeli imecompile hivyo vitu vyote kwenye kadude kamoja kama kanaitwa laptop, which at this time ni nzuri, lakini tukienda kimataifa sasa tunahitaji kuwa na mapigo ya live ili sasa kule tuweze kujiuza.
Ndo mnakuja sasa kwenye kutumia hizo instrument ambazo
Mbali na DJ kufungua laptop, sasa tunahitaji kuona sample, I mean, ile sample ambayo inatoka moja ya mzizi wa singeli unapigwa na DJ, lakini huku vitu vingine ngoma zote tunazipata kwenye ngoma kama gita kwenye gita kweli. Hiyo nadhani siku nitakaofanya show yangu live ndio itakuwa mapigo yao na introduce, kwa sababu hiyo ndio tuna miss. Hata ndugu wasanii wanaoenda kimataifa wana miss hicho. Yaani wazungu wanashangaa kuona mbona tunasikia muziki mkubwa na vitu vingi afu vinapigwa na mtu mmoja ambaye asweti sana, yani anabonyeza tu, na tunataka kuona labda watu wakipiga. Kwa hiyo hicho ndio kinachotunyima deal za international. Lakini kama tungekuwa tunaenda hivyo tungepata madili mengi, kwa sababu nishazungumza na wadau kutoka nje wanasema muziki una miss vitu viwili, mapigo live, lakini unaweza ukasikiza, lakini kuna kitu usibebe, yani message wise.
Nadhani moja kati ya mjadala mkubwa tunajadili leo kuhusiana na ujumbe, mapigo, namna gani tunaweza kuini soko la Tanzania na la kimataifa.
Hapa sasa ni issue ya live. Umezungumzia issue ya live na ni kubwa sana. Tumeona kuna baadhi ya wasanii mpaka wanaambiwa labda wanatumia autotune, wanatumia nini Bongo Flava huko. Lakini singeli watu wanafikiria kuja na instrument, ukisikia inapigwa zeze linajirudia basi lionekane kwenye stage, na wewe mwenyewe unasahihisha hapo, unasema kwamba ni sahihi kuonekana. Binafsi yako unadhani haitakuwa na gharama zaidi? Labda kuna watu kwa Tanzania sasa hivi watashindwa ku afford, labda sasa msanii wa singeli atakuwa gharama kubwa, kwa sababu kuja na vitu vyote hivyo pia
Actually uwekezaji ndio huo. Yani hatuwezi kukulipa pesa kubwa alafu unakuja easy tu. Unajua wakati mwingine katika uwekezaji ndio either brand ipae au upate market kubwa. Hata Diamond alianza kuchaja pesa kubwa baada ya kuongeza timu, akaona kwamba sasa hivi nataka 20 millions. Na watu wakabidi wa comply kwa sababu akiangalia na kweli kuna dancers pale, kuna security, kuna mpiga picha, kuna nini. Yani ukimwekea mtu proposal kwamba mimi timu yangu iko hivi, mtu anaona wow, of course huyu jamaa hela haimtoshi. At first unahitaji kuwa na mtu wa gita, unahitaji kuwa na mtu wa kinanda, unahitaji kuwa na mtu wa ngoma, unahitaji kuwa na timu. Hiyo sasa nataka kumwambia mtu kwamba na charge kiasi hichi, na akiangalia show anaona wow, leo hii Sauti za Busara watakuona, leo hii Bagamoyo watakuona, Tasuba, everywhere watakuona, kwa sababu package yako inatoka inaendana na mziki. Lakini tuseme actually mziki wa Singeli mapigo yake ya live, actually live performance, actually tuseme live performance ambayo sio playback kama mziki wa Bongo Flava, hiyo ndio inaofanya mziki wa Singeli mpaka leo uchukue nafasi kubwa, ile live performance. Pia tunahitaji kuwa na live mapigo ya live, japokuwa DJ anapiga live pale, sio kwamba beat ambayo inawekwa playback, no, live, lakini tunahitaji sasa live ya kuongeza na vyombo kwa international market. Sasa utakuwa na package unachagua mwenyewe, mimi nikiitwa kwenye tamasha fulani hivi ambao budget yao ndogo, mimi nitakuja na DJ. Lakini if you want big one, if you want the live performance, mzee unahitaji milioni zangu 20.
Lazima upay kubwa.
Yes. So ni wewe mwenyewe unakuja na unajiongeza kibiashara. Na mimi naamini mtu atakayefanya hivyo, huyo mtu lazima atatrigger masoko ya kimataifa. Trust me. Mfano for the first time unaenda Sauti za Busara kwa sababu ile ni platform ya kimataifa, unapiga mapigo ya live, alafu sio timu ambayo umeiokota tu, ni timu ambayo inajua wewe ukifanya nini, ukigeuka unapewa nini, ukiweka mguu hivi na maana drums inagonga au nini, unanielewa? Watu wakiona na wow. Alafu pia message it has to go the same, yani kwamba labda unazungumzia labda Afrika na uzuri wa Afrika, unaona kabisa hata mtu akikusikiliza anaona anazungumzia nini, akisikia na Afrika jo una touch touch hivi. Unajua tunahitaji kurob hii biashara ya kimataifa, eh? Na leo hapa tutakuwa tuna mlango wa kuzungumzia namna gani tunaweza ku rob deals za kimataifa, hata kutupatupa vimaneno maneno vile vitatu, ili hata kuna wengine wasikie. Walikuja kikao kimoja kutoka ughaibuni, Access walikuja hapa Tanzania tukafanya kikao Mlimani City pale. Kuna mama mmoja kutoka Ujerumani aliuliza kwamba samani, message za muziki huu napata shida kupata kujua ngoma zinazungumzia nini.
Za singeli.
Yes, of course. Yani unapata shida kuona ngoma zinazungumzia nini.
Unadhani kwa nini imekuja kwenye kichwa chake hivyo, amepata tabu kama shabiki?
Yeah, kwa sababu na yani leo hichi kikao kina ulazima sana, ni kikao kina haja sana kwa sababu ili mziki uweze kudumu muda mrefu unahitaji kuwa na vitu kama message. Utachagua mwenyewe, unataka kufanya mziki wa muda mfupi, unaweza ukaimba tunaita pasa pasa music, muziki wa kupita pita tu, labda ukazungumzia si chanio, lakini inategemea utakizungumzia chanio, au ukazungumzia maneno yanayo trend, lakini ukizungumzia kitu kinachoishi ambacho kila siku mtu atakutana nacho, ina maana mziki huo hadi wewe unazeeka watu watajikumbusha kwa sikia enzi zetu hivi, kwa sababu wao kumbuka hawa mashabiki wa sasa hivi watazeeka, wakizeeka watakuja kuambia watoto wao, sikia miaka yetu tulikuwa tunasikiza vitu vitamu kama hivi bwana, angalia
Na ndio hiyo iko sana kwa sasa hivi.
Ndio kitambaa cheupe.
Unaambia miaka ya 90 sisi tulikuwa tuna
That's it. Sasa jua hata mziki huu utafikia hawa walikuwa vijana sasa hivi watazeeka, watasikiliza kweli nyimbo ambayo ilipita, mwambie kwamba hii ndio ya miaka yetu. Si tunaonekana mzee wao hivi.
Huyo usipopiga makofi.
Unanielewa sijui? Kwa hiyo unaona kabisa kuna vitu vinahitajika. Ukiweza kutaka ku maintain game ili uweze kuwa kumbukumbu nzuri itakayosemwa milele na milele. Hata leo Kiki King Kiki. Unaona kabisa kitambaa cheupe everywhere. Unaona unasikiza vitu vya msondo, kuna mziki. Sasa ingawa mziki una generation, unawezaje kukopi na generation hii? Unawezaje kuwa marketable sasa hivi kujiuza? Ngoja nikupe kodi nyepesi. Sidhani kama watu corporate hawapendi singeli. Wanapenda singeli. Singeli mwanzo ilikuwa una maneno hatarishi, show zake pia zilikuwa hatarishi. Lakini as days goes by, na sio singeli, hata Bongo Flava ilianza ilikuwa hivyo. Sasa hivi kila kitu nakipata proper. Na ukitaka kuamini ngoma ya Wivu, si umeisikia ya J Combat? Unaona watu corporate walikuwa wanaruka hapa. Umemsikia Afande? Watu corporate wanaruka. Why? Ni kwa sababu message.
Ilikuwa attached na jamii.
Afande niachie, maafande tunao kila siku.